Kiboko ya wachawi. Injili ya kweli ni kuhubiri utakaso na ujio wa Yesu. Wewe mbona unahubiri mafanikio tu?
Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha.
Ina maana unasimamia mafanikio tu.
Silazimishi nihubiri kila kitu, ninabaki na ninachokiweza.
Sasa wewe ni nabii, kwa nini ushindwe kukemea dhambi?
Ninabaki na ninachokiweza.
Unaweza kuhubiri nini sasa kama unashindwa na kukemea dhambi?
Mambo matatu nayoweza: kuua wachawi.
Hapana, mtumishi wa kweli anahubiri maandalio ya ujio wa Yesu Kristo.
Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni.
Ya, na hiyo ndio injili ya kweli sasa, kama ulikuwa hujui.
Mimi hiyo biashara siwezi.
Na sio hivyo tu, pia kukemea dhambi.
Mambo yao acha dhambi siyawezi.
Sasa kama huwezi kuhubiri maagizo ya Yesu, wewe hufai.
Kuhubiri utakatifu ni kipengele.
Ndiyo, watumishi tunatakiwa kuhubiri ukweli kuhusu hukumu ya mwisho.
Baba, wewe endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya.
Kwa maana hiyo, you are after money and not after Christ.